Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mwalimu Yanga Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Tupo naye hapa bwana, baada ya sakata la mzee. Tuanze na Magoma, tuanze na Mwijaku. Ndugu yangu, tunaanza na nani?
Magoma mwambie atangulie mwenyewe kabisa magerezani. Achague Ukonga au Segerea.
Magoma anakwambia hivi milioni 70 haitambui.
Sasa milioni 70 haitambui na mahakama ameenda. Unaelewa? Yaani ndio changamoto. Na hiyo tulisema tu Magoma lazima awe makini.
Bwana.
Awe makini kwa sababu unapogusa maslahi ya klabu kubwa, afu ufuate sheria, ufuate taratibu. Wewe unang'ang'ania katiba ya mwaka 68. Hata sisi Tanzania yenyewe katiba tushabadilishaga, si ndio? Tuna katiba ya mwaka 70, mfumo ushabadilikaga.
Mfumo.
Yaani yuko katika zama za mawe, ajui dunia imebadilika. Na kosa anafanya kubwa tena kuwatuhumu watu wa mahakama, unaelewa? Nimesikia pale polisi wa mahakamani kawatuhumu. Sio jambo zuri sana. Unaelewa? Na bahati nzuri sijui kama ana vijana au vipi ambao na watampa ushauri. Asipende kuzungumza sana mambo ya mahakama katika vitu, katika vyombo vya habari. Ni hatari sana kwake. Inawezekana kwa mume wake anajiona labda, unajua kitu kimoja ni wazee wetu wanaamini wao wanajua kila kitu katika dunia. Wazee wetu wanaamini wao wako juu ya sheria kuliko mtu yoyote. Sheria iko hivyo. Unaelewa? Kwa mimi namsihi tu mzee wangu afuate taratibu hizo ambazo zimewekwa. Kama unaona riziki aende mbele ya safari. Lakini ukianza kuzungumza kwa tuhumu watu, kwa tuhumu nani, kafika hatua na anamtuhumu mpaka raia namba 1 wa nchi, ni jambo hovyo kabisa. Yeye anaona kama ni sifa, lakini ni jambo la hovyo kwa taratibu na kanuni. Lakini muda utazungumza. Muda utazungumza kwa sababu mahakama leo rasmi jana imefuta rasmi kwa hamna shtaka lolote ambalo la mwaka 68 ambao yeye alipigania alilishinda.
Tazungumza.
Kwa leo Magoma hakuwahi kushinda kesi kwa mujibu wa sheria za mahakama, kesi yoyote.
Yoyote.
Lakini Yanga Sports Club wamemfungulia mashtaka kwa ajili ya kusumbufu wa kuwasumbua mawakili, wanasheria pamoja na watu ambao wanafanya kazi za kuprinti taarifa na nini za katika za klabu ya Yanga. Kwa maana yake alipe milioni ngapi? 70. Yeye nimemsikia kuna chombo kimoja cha habari akizungumza leo Wasafi, akizungumza amesema mimi sitambui hiyo kitu, milioni 70 sita. Unaelewa sio? Sasa hizo ni bangi. Yaani hiyo chombo cha mahakama iko ambao tunataka haki ndio wao waenda kudai huko huko.
Habari anaishtumu.
Alafu anasema utambui tu shtumu, unaelewa? Hiyo ni mwambie mzee aache bangi.
Ibaki. Mzee bwana anasema bwana ile milioni 70 imekuja kujaje?
Si nimekwambia yani mahakamani ndio hivyo.
Au milioni 70 imemvuruga.
Ajue mahakama kuna vitu viwili. Yaani ukitenda kosa kuna malipo ya fidia. Fidia maana yake fidia inategemeana. Fidia ni ile jambo au ni usumbufu. Inawezekana ni fidia. Wewe ushashtaki sawa, si kuna fidia, umewasumbua kuja mahakamani. Kuna shughuli anatakiwa zifanye muda huo ambao kuja mahakamani.
Wameacha, wamelipa wanasheria.
Sasa wameacha mambo yote ya msingi, ona na sheria, wamelipa vitu vingi, unaelewa? Hivyo vyote wanatakiwa uwalipe ndio fidia. Si unanielewa? Sio kama itambui. Inawezekana akasema itambue akaongeza zaidi akasema milioni 700, sio 70 tena. Kwa yeye relax. Kwa sababu ametaka mchezo, relax. Si ndio?
Huyo mtoto huyo.
Huyo mtoto huyo. Magoma kakanyaga, mpaka namuonea huruma.
Kautaka usio?
Kautaka mwenyewe mzee na unampa. Sikautaka. She, yani unajua kitu kimoja. Wampiga fidia, alafu nakuja na kesi ya kufoji.
Kugushi sahihi.
Si ndio kufoji, kugusha sasa hivi. Yaani huku unapigwa milioni 700, kufoji huku unaambiwa umefoji, maana yake milioni 70 na jela miaka 7.
Milioni 70.
Alikuwa analia tu hapo, kuna msikia una interview tu analia tu kwa miezi 6. Sasa miaka 7.
Mwalimu bwana, mwalimu bwana. Mwalimu bwana, mbona kama unamcheka mzee wetu? Lakini hoja wanayanga wenyewe wanasema hoja anazo.
Hoja ana.
Na mwalimu anasema
Hoja kivipi? Hoja ni hivi Baraka. Jambo la kwanza. Kwa sababu hata mimi ndashangaa, sio wana Yanga, yule sio mwana Yanga. Mwana Yanga tunatambulikana kwa kadi ya wanachama. Na kadi ya wanachama tunazo. Yeye hana kadi za wanachama kwa sababu haipo kwenye database ya Klabu, hayuko tawi lolote.
Alafu unajua kwamba hiyo hoja ya make yangu alimaanisha ilikuwa matatu. Mmoja kati ya hayo alikuwa anasema kwamba hamtambui kama ni mwanachama. Unajua hiyo hoja mahakama imeitupilia mbali. Yanga wameambiwa haina mashiko
Jambo la kwanza nataka uelewe.
mahakamani.
Wanataka uelewe. Yanga walikuwa wanaenda kufanya review ya ile kesi. Katika ile kesi, katika hoja wanachama iko hamna hoja wanachama. Katika review ile kesi ni mambo ambayo Magoma alikuwa anapinga wale bodi ya wadhamini, alikuwa anapinga katiba na nini. Yale mambo yote kwa mujibu wa sheria mambo ni nini yako sawa. Ili Magoma atambulike ni mwanachama, ni lazima awe na tawi. Na sifa kuwa mwanachama ni lazima ulipe ada yako kwa kila mwaka. Si ndio? Sasa anakuuliza Magoma amelipa ada yake kila mwaka? Anao kadi za elektroniki? Ana. Hawezi kuwa mwanachama. Kwa maana yake hata mahakama yenyewe, kwa sababu hata akienda kwenye hoja hiyo, kweli Magoma sio mwanachama, hawezi kumshtaki kumfuta mwanachama ambaye sio mwanachama. Angekuwa amelipia ada, amejisajili kwenye tawi, anatambulika, hiyo hoja ingekuwa na mashiko. Lakini hoja ambayo sio mwanachama ina mashiko gani? Ndio maana mahakama akasema hii haina maana, hizi ambazo zina maana, Magoma amekutwa na hatia katika zile hoja tatu. Kwa maana yake kesi yake imeisha na Yanga ameamua kuendelea mbele na shughuli zingine.
Kwa Yanga wanaamua wao kama wanadai ile hela ama hawadai. Na
Hiyo kudai ni lazima, Baraka. Yaani kudai sio hiari. Kudai ni lazima. Kwa sababu mwanasheria angetakiwa akae klabuni afanye shughuli za klabu. Unamsumbua anaenda mahakamani kufanya shughuli ambayo sio. Unanielewa? Kwa ule muda msumbufu ambao amechukulia muda wa Yanga, kwa sababu ule muda wa Yanga, eh? Yaani kwa mfano Baraka, wewe unatakiwa unioji mimi. Muda huu ambao unataka unioji mimi, wewe unioji, unaenda kufanya jambo lingine, sawa? Kile kitendo cha kuchukua ule muda wa mtu mwingine manake ni kisheria, manake kinaitwa ni wizi. Yaani Magoma amefanya wizi wa muda wa mwanasheria wetu. Ndiyo
Acha kushughulikia mambo ya klabu kaenda kupambania
akaenda kwenda kugombania na akaenda kufanyaje kumshughulikia Magoma. Kwa huo muda ambao tusema Magoma ameiba muda ni ujambazi.
Magoma wa Young Africans.
Yes. Ambao mwanasheria angetakiwa akae, yeye kaiba, ni jambazi. Kwa maana yake huo ujambazi wa Magoma ni lazima tulipe fidia.
Kwa milioni 70 mwalimu Yanga unaitaka. Sasa mzee watu anaitwa miaka 68 milioni 70.
Sasa sikasema na vijumba viwili au vingapi? Vya ulongoni vyote navihitaji. Niongeze hii moja vita kwa vitatu.
Mwandishi nani Patrick Simon akasema kwamba civil, anasema civil nini? Kama atashindwa kulipa hiyo pesa atakuwa ni civil prisoner.
Yes, yani civil prisoner maana yake ni mfungwa ambaye unadaiwa, umeshtakiwa, unatakiwa ulipe, umeshindwa kulipa, unachukuliwa unawekwa gerezani. Ukishawekwa gerezani pale, sio? Inatafutwa njia yoyote ulipe. Ikiwezekana hata sisi wenyewe tukasema kulingana sababu sio msumbufu ashindwa kulipa, huyu itamfanya tutamlisha chakula asubuhi na mchana, tutalipa kile chakula chote asubuhi na mchana ndio akae gerezani kwa muda wote.
Chama. Ndio.
Hiyo kimahakama ipo hiyo.
Hii haipo eh.
Ipo.
Unawekwa ndani, maki hiyo hoja ameizungumza sana Patrick Simon leo, mwanasheria wa Yanga.
Yaani yes, yaani unawekwa ndani. Kwa mfano kama wewe unanisumbua Baraka hapa, si ndio? Mimi nakudai. Tumeenda mahakamani, wewe bwana unasema huna uwezo wa kutoa hela.
Kwa kutoa hiyo hela.
Mimi nataka bilioni 1, hauna.
Mwalimu Yanga ataka bilioni 1. Hii bilioni 1 inaitolea wapi?
Namwambia Baraka, mahakama huyu ameshindwa kunipa bilioni 1. Mimi nataka nimsaidie huyu.
Bilioni 1.
Huyu akae gerezani. Huku atafute, nitakaa nitamlipa chakula cha mchana hata kwa sababu gerezani sio nao mtu anakula mchana jioni sana lala, zile gharama zile cost zile running cost nitapewa mimi kwa ajili ya kanda hata miaka 100.
Running cost. Kukaa ndani.
Ndio Magoma tutachomfanyia.
Sasa mtamua mzee wa mwalimu, mtamua mzee Magoma, mtafurahi.
Kauta.
Umri nao umeshaenda miaka 68 si haba, anatafuta 70 na miaka miwili bado anatafuta 70. Maji sio maji ya jioni, maji ya usiku.
Yeye ana katiba mwaka 68, ana katiba mwaka atambua mwaka 68 akatajazaliwa. Hapo ana katiba hiyo. Tena tumfundishe.
Umesikia na mama Samia anamuomba aingilie kati.
Yaani Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, raia namba 1, rais wa nchi hii, haache kushughulika na kero za wananchi kuhusu maji, kuhusu barabara, kuhusu ajira kwa vijana, akashughulika na Magoma ambaye ametaka mwenyewe.
Hivi ile issue ya TAKUKURU iliweza kuleta shida ile. Ile alizungumzia kuhusu makamishna si nani siku
Yaani itamletea shida kabisa kabisa. Hapo anasema mzee wa baraza mahakama. Hii ndio changamoto ambao katika nchi yetu ipo. Unaelewa? Katika mahakama za mwanzo kuna wazee Wanatolewa katika baraza la kata. Wanaifanya wao ni wazee wa nini? Wa baraza la mahakama. Magoma hajui hata A hata to Z kuhusu mahakama na sheria zake. Leo kazungumza bwana, mimi nafahamu ni mzee wa baraza mahakama. Kwa hajui, na hii ni changamoto katika nchi yetu ambayo tunafanya. Kuna watu hawajui. Yaani unajua kitu kimoja. Mimi si mwalimu. Mimi si mwalimu by profession, si ndio? Mimi si mwalimu darasani.
Ndio.
Mimi nikitoka hapa nikaenda shule kwa sababu nimesomea zile taratibu za kufundisha, ninafundisha bila shida kwa sababu nimesomea. Katika sheria kuna watu wamesomea sheria. Magoma hajui sheria, yani hajui A mpaka Z hajui. Na sheria kuna tafsiri ya kutafsiri sheria. Sio kila mtu tu ana uwezo wa kutafsiri sheria, Baraka. Ndio changamoto hiyo. Yaani yeye anaamini kwa sababu anashinda mahakamani na tena anajua sheria, sio kweli.
Hebu tulia kwanza.